Bwana asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako alafu mtazame usoni, hata kama nakudai, mwambie nimefurahi kukuona. Nisome kitabu hiki cha Luka sura ile ya 7. Kitabu cha Luka sura ya 7 na ule mstari wa 12. Kitabu cha Luka sura ile ya 7 na ule mstari kuanzia wa 12. Biblia inasema, na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wengi, watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Jioni ya leo nizungumze habari za huruma ya Yesu Kristo, kwa sababu kuna tofauti kati ya huruma ya mwanadamu na huruma za Yesu Kristo. Mwanadamu anaweza akakuhurumia lakini akashindwa kutatua tatizo lako, ukabaki wote mnalia. Wewe mwenye tatizo unalia na yule unayemhurumia naye wote mnalia. Maana yake huna majibu ingawa unamhurumia. Lakini tofauti ya Yesu Kristo, akimhurumia mtu hamwachi vile alivyo. Uweza wa Yesu Kristo hutimilika wakati wa taabu na shida. Kwenye viwanja hivi tunamnena aliyefufuka anaitwa Yesu Kristo. Tunamnena ambaye hayuko kaburini anaitwa Mwokozi Yesu Kristo. Wengine wote watu mashuhuri kaburi liliwaweza, lakini Yesu Kristo yuko hai. Jioni ya leo ni jioni ya kwako. Ukimpa Yesu maisha yako hautabaki vile ulivyo. Nimesoma kitabu cha Luka. Nisikilize mtu wa mahali hapa, pengine umekosa majibu. Nimemleta mwenye majibu anaitwa Yesu Kristo. Pengine ndoa yako umekosa majibu. Sikia wewe. Pengine biashara yako umekosa majibu. Pengine afya yako umekosa majibu. Yuko Mwokozi Yesu Kristo, ana majibu na maisha yako. Kama unanielewa itika amina iliyojaa. Ana majibu Mwokozi Yesu Kristo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ana majibu, ana majibu Yesu Kristo. Biblia inasema njiani wakakutana na Yesu Kristo kwenye lango la Naini, wakakutana na huyu mwanaume ambaye hana historia ya kuzika. Halo, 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 halo. Haleluya. Hana historia ya kuzika. Yaani Bishop Mafimbo, huyu Yesu nena kwenye wiki hii hana historia ya kuzika. Akikutana na watu wanakwenda kuzika, anaahirisha huo msiba. Hai, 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 hai. Haleluya. Anaahirisha Mwokozi, maana uweza una Yesu Kristo, nguvu zina Yesu Kristo, uponyaji una Yesu Kristo. Kama unanielewa itika amina. Haleluya. Hana historia ya kuzika. Yesu akikwambia twende makaburini, ujue anakuja na mtu, anarudi na mtu, anarudi na mtu, anarudi na mtu. Biblia inasema njiani akakutana na mwanamke mwenye uchungu, mwanamke mwenye kilio, ana uchungu kwa ajili ya mwanae, na Biblia inasema ya kwamba ni mtoto tu pekee, maana yake hana mwingine, huenda alikuwa anategemea atamtunza. Biblia inasema akalia kwa uchungu. Biblia inasema umati ulikuwa mkubwa, watu wamefurika, lakini hawana majibu na tatizo lake. Analia, umati ni mkubwa, lakini hawana majibu. Biblia inasema njiani wakakutana na mwanaume Yesu Kristo, yeye asiyekuwa na historia ya kuzika. Watu wa mahali hapa mnisikie, nimemleta Yesu Kristo mwenye majibu na maisha yako. Nimemleta Yesu Kristo mwenye huruma na ndoa yako. Nimemleta Yesu Kristo mtoshelevu wa maisha. Mnisikie. Halo, halo, halo.
Yesu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mwanaume Yesu Kristo, yeye asiyechagua tatizo. Wanawaambia watu hivi, wale madaktari mnajiita bingwa, hayuko daktari bingwa kama Yesu. Maana yeye hachagui tatizo, yeye hachagui shida, hachagui ugonjwa. Sikieni, hospitali ya Yesu haina mochwari. Hospitali ya Yesu viwete wanakwenda. Hospitali ya Yesu vipofu wanaona. Hospitali ya Yesu wasiozaa wanazaa. Hospitali ya Yesu maiti zinainuka. Hospitali, haleluya! Imeandikwa tangazo kubwa pale, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa, nami halo, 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 haleluya! Sikia.
Unajua Bishop Mafimbo, mimi ningekuwa nimefuariki kwa sababu mama yangu ananiambia nikiwa niko tumboni, nyinyi mnazaliwa miezi 9 mnatoka. Mimi sikutoka miezi 9. Miezi 12 niko tumboni. Sasa marehemu Moses Kulola akawa anahubiri pale Tabora. Mama alienda pale kwenye mkutano akamwambia Mungu, Mungu, nikijifungua salama huyu mtoto natoa sadaka kutumikia. Kwa alipowekewa mkono tu mama, siku hiyo hiyo uchungu kaingia, ndio nikazaliwa. Kesho yake mama hakusubiri, kesho yake mkutanoni, wakati wanatoa sadaka, nikadumbukizwa kwenye chombo cha sadaka. Kwa hiyo Bishop Mafimbo, hapo unavyoona ni sadaka inatembea.
Yesu alimhurumia mama yangu, lakini na mimi alinihurumia, maana nilikuwa nimetulia miezi 12. Biblia inasema akamtazama yule mwanamke mwenye uchungu, mwenye maumivu. Biblia inasema akamhurumia. Akamhurumia. Alipomhurumia hakumwacha tu hivi hivi, alimhurumia. Biblia inasema akaenda akaligusa jeneza. Alipoligusa jeneza, wale jamaa wakafikiri na yeye Yesu anabeba jeneza wakazike. Alipoligusa jeneza akatoa sauti, akasema, kijana simama, inuka.
Ile sauti ilienda kwenye minofu mle ndani, ikaenda kwenye moyo ile sauti. Ghafla moyo uliokuwa umenyamaza kimya ukasikia ile sauti. Ghafla ule moyo ukaanza kupiga tungi tungi, ghafla tungi tungi tungi.
Kwa nini? Umeisikia sauti. Naongea na watu wa Singida hapa. Umeisikia sauti. Ghafla kijana kainuka kakaa. Mnisikilize.
Umetafuta huruma kwa waganga wa kienyeji hawajakusaidia. Umetafuta huruma kwa watoto wako hawajakusaidia. Umetafuta huruma kwa mme wako hajakusaidia. Kwanza anataka ufuariki mapema ili aoe mwingine, maana alisha kuchoka. Ndio maana hata pesa ya saluni hakupi. Kila siku twende kilioni. Alisha kuchoka.
Hana huruma na maisha yako. Ninamsema aliyekuumba ana huruma na maisha yako, ana majibu na maisha yako. Huyo anaitwa Mwokozi Yesu Kristo. Watu wa mahali hapa mnisikie, hakuna jina lenye uweza kama jina la Yesu Kristo. Wanawaambia watu ilizi ya Tabora inaweza ikatamba Tabora ikaja Sumbawanga ikafeli. Ilizi ya Sumbawanga inaweza ikatamba Sumbawanga ikienda Tanga ikafeli. Ilizi ya Tanga inaweza ikatamba Tanga ikaenda Bagamoyo ikafeli. Ilizi ya Tanga inaweza ikatamba Tanga ikaenda Kigoma ikafeli.
Lakini jina la mwanaume Yesu Kristo halijawahi kushindwa. Wachawi wa Kigoma wanalijua, wachawi wa Sumbawanga wanalijua, wachawi wa Kigoma wanalijua. Jina la Yesu Kristo halijawahi kushindwa, nalileta kwako kama lilivyo. Yesu ni uzima kwako, Yesu ni salama maisha yako. Biblia inasema ya kwamba jina la Bwana ni ngome imara, watu wanaolikimbilia wako salama. Tuko salama ndani ya Yesu Kristo. Aliye na Yesu yuko salama, maisha yake yako salama. Hatulogwi ndani ya Yesu Kristo. Watoto wetu wako salama, kazi zetu ziko salama, ndoa zetu ziko salama. Kwa Yesu ni salama, ni salama maisha yako. Ukiokoka ni salama, hatulogwi kwa sababu tuna Yesu Kristo. Hebu kama kuna mtu ameokoka itikia amina iliyojaa. Haleluya, hatulogwi. Sikia,
Bwana mwenye huruma, mwenye huruma. Nikasikia kisa hiki huko Mpanda, nikasema wabishi wa kuokoka acha waendelee kukongoliwa. Kama wewe mbishi wa kuokoka una hilizi kiunoni kama adapter, lakini ukiifungua ndani kuna manyoya ya kuku. Walikudanganya, mganga akakudanganya, akakwambia lete kuku mwekundu. Duniani hamna kuku mwekundu wala mweupe, yale ni mavazi tu. Kama Bishop Mafimbo leo kapiga kijivu, kesho anaweza kapiga nyekundu. Ni mavazi tu, mavazi tu. Hakuna kuku mweusi, ni mavazi tu. Ukiyanyonyoa rangi ni moja. Umeibiwa. Ndio maana ulifeli la saba na mbinguni umefeli. Ulipoambiwa mbili mara mbili, ulipoona mbili ziko mbili, ukaandika 22 ukafeli. Na mbinguni umefeli. Aliye na Yesu Kristo ana ufahamu. Kuku zetu tunakula na watoto wetu, alafu tunakwenda kwa mwenye huruma anaitwa Yesu Kristo. Kama nani anaitika amina, haleluya. Tunaenda kwa Yesu Kristo. Sikia. Leo hii kuna waganga wa kienyeji wa kisasa, au waganga wa kienyeji wa kisasa leo hii hawana huruma na maisha ya mtu, hawana.
Wanakuuzia maji, eti maji ya upako. Nikikuangalia hapo toka utotoni unakunywa maji, una upako hapo ulipo? Bure kabisa, bure kabisa. Shetani amekutwanga vilivyo. Wenzako wanakula kuku, wewe unawekewa manyoya kwenye kiuno. Umefungiwa hirizi ina manyoya ya kuku, yule kuku mwekundu ndio unatembea nayo. Una elimu, unasema na degree, kumbe una digidigi, maana huna Yesu Kristo. Aliye na Yesu Kristo, hata kama yeye ni chekechea, lakini amelibeba jina lipitalo majina yote, jina la mwanaume Yesu Kristo.
Halo, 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 halo. Maana yake anatembea kwenye ulimwengu huu, kwenye ulimwengu wa roho, anapigiwa saluti kwa sababu amelibeba jina lipitalo majina yote. Ukiokoka una jina lipitalo majina yote. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wana Injili, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Haleluya! Kuokoka ni faida yako. Sikia wewe, sikia,
maisha yako yameharibiwa bure kwa sababu huna Yesu Kristo, na unamkataa Yesu, wala ufanani, bure kabisa. Mtazame jirani yako, mwambie leo mhubiri anakusalimia, lakini una nini? Muulize una nini? Akaambiwa mama yako ndio unatakiwa utoe sadaka, mama yako. Utakwenda, ulimzaa mtoto miaka miezi 9 tumboni, atakufyatua huyu, maana huna Yesu Kristo, wa Yesu Kristo,
huna ulinzi huna. Nani aweza kukusaidia? Huna
ulinzi wa Yesu. Yule kijana anasema alimuita mama na mama hajaokoka. Sisi hatupatikani kwenye vitabu vya wachawi. Aliye na Yesu hapatikani huko. Aliye na Yesu Kristo halogwi.
Sikia,
usijivune na jina la Ukristo, jivunie kama Kristo yuko ndani yako.
Maana unaweza ukawa Mkristo lakini huna Kristo ndani. Unabaki tu na mimi ni Yesu ni Bwana na mimi ni Mkristo, huna Kristo ndani. Yanaweza yakawepo majiko mengi yamepangana, lakini lipi jiko lina moto?
Yesu akiwepo
Manake yeye ni moto. Aliye na Yesu halogwi.
Aliye na Yesu
hana wake wawili.
Aliye na Yesu hana mchepuko. Aliye na Yesu
haendi kwa waganga wa kienyeji.
Aliye na Yesu akimwita Yesu anaitika. Aliye na Yesu, haleluya, anaheshimu ndoa yake.
Huyu kijana anasema yule mganga alipotajua jina la mama yake akafanya mambo yake pale, pa mama akajaa kwenye sinia. Yule kijana anaambiwa ndio huyu, anaangalia kwenye maji, mama yumo kwenye kichwa cha mama kimo kwenye maji.
Ndio huyu, anasema ndio yeye, ndio mama yako mzazi.
Kama mama akajaokoka kama ambavyo wewe hujaokoka, unajivunia nini? Kitu unachojivunia, dunia ilivyochakaa ilivyoharibika hii, Huna Yesu Kristo.
unajivunia nini? Nani awezaye kukuhurumia?
Hata mtoto wako hata kuhurumia,
hata kuhurumia, hata kuhurumia.
Huyu kijana akapewa sindano, anasema nilipewa sindano, akasema choma kichwa cha mama yako.
Si unataka utajiri? Ndio, choma.
Nazungumza huruma.
Wa kukuhurumia ni nani?
Kipi unaweza ukatembea nacho hapa Singida ukatamba?
Nani wa kukuhurumia? Sikia wewe, unakataa kuokoka
bure kabisa. Umeweka ngozi ya digidigi ikulinde. Hesabu za kawaida tu zimekushinda. Kama mwenye ngozi ni marehemu digidigi, itawezaje kukulinda wewe? Kiherehele hicho kimekuponza. Hiyo ngozi itawezaje kukulinda? Maana kama ngozi ya digidigi imepatikana, maana yake yule mwenye ngozi ni marehemu. Mbona haijamsaidia? Ndio umeitundika hapo inaning'inia bure kabisa. Wenzako tunaenda kwa Yesu, wewe unaweka digidigi. Tunaenda kwa Mwokozi Yesu Kristo mwenye majibu na maisha yetu. Hawa wakati wanakwenda kuzika, kuna wale wenye kihelehele waga wanatangulia na makoleo, hawakujua kama njiani watakutana na mwanaume Yesu anayeahirisha misiba. Inamsema Yesu anayeahirisha misiba. Walipokutana naye, unafikiri kilichotokea nini? Hawakuendelea na safari. Mtoto alipoinuka waligeuza. Kama yule mama alivyokuwa analia, alibadilisha kilio. Pengine alianza kuimba haleluya hosana, haleluya hosana. Anarudi na mtoto wake akiwa mzima. Mitaa ikawa inashangaa, kuna nini? Amekutana na Yesu Kristo. Kutana na Yesu uwe salama. Kutana na Yesu akufungue. Kutana na Yesu akuponye magonjwa. Tumekutana na Yesu ametusaidia. Wengine tulikuwa choka mbaya, Bwana amekutana nasi ametusaidia. Kuokoka ni salama yako. Hawa wanakwenda kuzika, wengine wametangulia makaburini, wanakaa wanasubiri, mbona hawaleti mwili wa marehemu? Kumbe wamekutana na Yesu Kristo. Mbona hawaleti mwili wa marehemu? Masaa yanaenda, masaa yanaenda, mwisho wakagundua kwamba njiani wamekutana na Yesu Kristo. Yeye mwenye huruma akikuhurumia hakuachi ulivyo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hakuachi vile ulivyo. Geukia Yesu Kristo akusaidie mwanamke. Geukia Yesu Kristo akusaidie mwanaume. Geukia Yesu Kristo, yeye ni salama ya maisha yetu, salama ya ndoa yako, salama ya biashara yako. Hapa tulipo hatutumii chumvi, hatutumii mafuta. Liko jina la Yesu ni utoshelevu. Kwa Yesu Kristo viwete wanakwenda, kwa Yesu Kristo wasiozaa wanazaa, kwa Yesu Kristo waliofungwa wanafunguliwa, kwa Yesu ni salama. Kwa Yesu Kristo geukia uwe salama. Yule kijana akachoma kwenye sinia, pa! Anasema ghafla yale maji akageuka damu. Alafu akaambiwa na mganga, uende nyumbani, utakachokikuta nyumbani kwa mama yako, marufuku kustuka, marufuku kulia, marufuku kuhuzunika. Ukilia ukahuzunika, dawa imefeli. Alipofika nyumbani anaambiwa mama yako amefariki ghafla. Kumbe sio vifo vyote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Vingine umelogwa, vingine watoto wako wamelogwa, watoto wako wameharibiwa, wamelogwa. Na wewe unamkataa Yesu Kristo, maisha yako yamepigwa huko. Unamkataa Yesu Kristo, Yesu aliye uzima wako, unamkataa. Pole yako. Sisi tumeamua kwenda kwa Yesu. Huyu kijana nimalizie, nikuombee. Kijana huyu baada ya hapo anafika nyumbani amefariki. Ilibidi ili dawa ifanye kazi, akaondoka akaenda kucheza huko, acheza mpira huko huko, wenyewe anashughulikia kuzika. Walipozika akapata mafanikio makubwa, fungua duka kubwa, biashara ikanoga, kanunua magari ya kifahari. Kumbe alipewa sharti dukani marufuku, kama umefunga duka ukasahau kitu, marufuku kufungua. Shetani akikupa kitu kuna masharti. Ndio maana Biblia inasema baraka za Bwana hazina majuto. Bwana akikubariki amekubariki. Akaambiwa marufuku, ukisahau kitu marufuku kurudia. Sharti hilo kaenda nalo. Siku moja kijana wake wa kazi amefunga lile duka akaondoka. Ile anaondoka akakumbuka kasahau funguo ya nyumbani kwake. Sasa je, akalale nje? Akaamua kurudi ili achukue funguo. Kijana alipofungua ile mlango wa duka, anavuta ule mlango shwa, alishtuka. Kuna nini? Akamuona mama wa yule kijana yuko anapanga bidhaa dukani, anapanga vitu. Kumbe hajafa, ni msukule. Ndio unaleta wateja Singida, umeweka pale. Na yeye yule mama hajui, akili hana. Watu wakaanza kuja, yeye yuko busy dukani anapanga vitu. Yule kijana badala afunge atoke mbio, akaacha wazi akatimuka. Wanashangaa nini kijana anapiga kelele? Maana mbio. Wow, wow, nini? Watu wakajaa dukani. Wanamsemesha yule mama, haongei, anapanga tu vitu. Simama uliyekaa, alafu kwa heshima ya Mungu tusogee. Awezaye kuwahurumia watoto wako, awezaye kuhurumia ndoa yako, nje ya Yesu Kristo hayupo mwanadamu, hayupo, hayupo awezaye kukuhurumia, hayupo. Watu wa Singida mnisikie, mwenye huruma ni Mwokozi Yesu Kristo. Ana huruma Yesu na maisha yako. Anakupenda Yesu hivyo hivyo ulivyo. Katika hali yoyote ulionayo Yesu anakupenda. Katika hali yoyote ulionayo Yesu ni msaada. Sikia. Unajua tuliokoka hatuna sala ndefu. Sisi tunasema tu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ni silaha ya ajabu sana. Jina la Yesu Kristo ni risasi inayopenya. Halo, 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 halo. Inapenya kwa wachawi, inapenya mahali pasipopenyeka. Jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa itika amina, haleluya. Jina la Yesu Kristo. Wamama mahali hapa, potelea mbali mume wako asiokoke, lakini wampate Yesu Kristo, uwe salama kwa ajili ya watoto wako. Utakuwa msaada kwenye maisha yako, utakuwa msaada kwa watoto wako, utakuwa msaada kwenye ndoa yako. Pata Yesu Kristo wewe, pata Yesu Kristo. Yesu ni utoshelevu. Yesu anatosha Mwokozi.